Ephraim Mafuru ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB, ambao kiutendaji ndio custodian wa kutangaza utalii wa Tanzania.
Tulikuwa kwenye ukumbi huu ambapo wadau mlituambia kama serikali kwamba mgeni anapofika Ngorongoro anakwenda Serengeti, akisema branch of kwenda Ziwa Natron kwenda kuangalia wale flamingos. Yani pale katikati halmashauri zinaweka tozo ambazo haziko hata kisheria na wanakuwa treated kama vile wao ni wahalifu ndani ya nchi yetu. Yani kila halmashauri inaweka dola 10, dola 15, dola 10. Kwa anaongezewa dola 35 kwenda tu kumuona flamingo. Hii inafanyika Tanzania pekee. Leo hii nashukuru nikiwa na profesa ameniambia lazima tufike mahali halmashauri ishauriwe itafute vyanzo vingine vya mapato, ruti zote zinazohusika na kwenda kwenye hifadhi ziwe chini ya sheria ya utalii na sio sheria za halmashauri. TTB iweze kutengeneza namna bora ya kujitangaza. Kwa miaka yote tumekuwa tukijitangaza kwa namna moja. Tunahudhuria makongamano na washa na maonyesho, tukirudi pale imetoka. Lakini leo nimejifunza, naibu katibu mkuu anakuja kutoa taarifa kwa wadau wa utalii safari yake nzima toka amelandi Sao Paulo mpaka anarudi. Sasa kama naibu katibu mkuu na balozi ambaye anashikilia diplomasia ya uchumi, diplomasia ya uchumi ni pana, ina kila kitu mpaka kilimo kiko kwake, lakini anatumia muda wa kuongelea utalii na anatoa mpaka mikakati. Yaani hapa ameshanifanyia kazi yangu, segmentation of tourism products. Kazi yangu inakuwa rahisi kuvitengenezea packages, kutengeneza advertising campaign na kwenda na wadau kwenda kushiriki katika kuvitangaza. Cha tano kwa haraka haraka ni kwamba tutaendelea kushiriki katika international roadshows kwa namna tofauti kidogo, kwamba wadau wa utalii washirikishwe kwa muda, ili tunavyosema farm trips za hapa, lakini tunapokwenda katika matamasha na maonyesho na uzinduzi wa products mbalimbali, wadau washirikishwe kwa wakati. Kwa nini tusiwe na calendar of activity ya mwaka mzima? Tuna share hapa, mtu anachagua ninakwenda huku, nakwenda huku, nakwenda huku, anajiandaa. Lakini kazi ya TTB ni kuwapa sasa package kwamba how do you represent the country unapokuwa nje ya nchi. Yaani sio kila mmoja anaenda kuongea kivyake. Soka anaenda kivyake, waziri huyu anaongea kivyake, huyu anaenda kivyake. Kuna standard format ya namna gani unaipresent nchi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.